Wiki 3 zilizopita, Mfalme Charles pamoja na mkewe Malkia Camilla waliipongeza juhudi za kiasili za jamii ya Kuruwitu ambazo zinashiriki katika kutafuta suluhu la uhifadhi wa bahari punde tu walipozuru ukanda wa pwani katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, uchafuzi wa bahari, shughuli zinazohatarisha maisha ya binadamu pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa zimetajwa kuwa tishio kwa mfumo wa ikolojia eneo hilo. Aidha, kundi hilo lilifurahishwa na ziara hiyo ya mfalme na kuhakikisha kuwa watakabiliana na mabadiliko ya hali ya anga vilivyo.
Hivi majuzi, raha hii ya pwani iliwakaribisha Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla wakikubali juhudi za Kuruwitu katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kupitia mradi wa uhifadhi wa bahari unaoongozwa na jamii na kujikita katika urejeshaji wa matumbawe. Dickson Juma Gereza, mtaalamu wa uhifadhi wa bahari na kiongozi wa mradi wa matumbawe, alionyesha furaha na mshangao kwa kuwakaribisha wapenzi hawa wa kifalme.
Hii ni jamii ya kwanza hapa Kenya ambayo inahifadhi mazingira ya baharini, kwa sababu jamii hii imekuwa ikitegemea bahari kwa muda mrefu, lakini ilipogundua kwamba kuna mapungufu ya mapato ya bahari, ndio jamii hii iliungana pamoja na kuangalia shida wa hii rasilimali, na wakaona sababu ya kwamba wasaidie ni kwamba waweke mahali kama uhifadhi ili kwamba pawe mazalio ya samaki. Na sasa pale
Ali Karisa Karama, mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa fukwe cha Kuruwitu, alisisitiza ahadi yao ya kulinda maisha ya bahari kupitia usimamizi endelevu na wa kujenga. Mafanikio ya juhudi zao yaliwaletea heshima ya kuwakaribisha mfalme, kuonyesha athari ya shughuli zinazoongozwa na jamii.
Wafadhili, naweza sema kwamba hatukuahidi moja kwa moja, lakini kwa imani zetu tunaamini kwamba alisikia kilio chetu na imani alirudi, lakini tuna imani kwamba atatukumbuka na tunaamini kwamba tutapata msaada kutoka kwake.
Des Bowden, mwanzilishi wa Kuruwitu Conservation and Welfare Association na Oceans Alive Trust, alisisitiza juu ya juhudi za jamii zilizoanza mnamo 2003, lengo likiwa kushughulikia upungufu wa rasilimali yao kuu ya maisha ambapo wavuvi hawangeweza tena kupata samaki, hivyo kulazimika kutafuta njia mbadala zinazofaa mazingira. Hisia hizo zilikumbatiwa na Tilda Bowden, mkurugenzi wa Oceans Alive, ambaye alisisitiza kwamba moja ya sababu kuu ya familia ya kifalme kutembelea Kuruwitu ilikuwa ni kutokana na hamu ya kubadilisha changamoto kuwa suluhisho kwa mabadiliko ya hali ya hewa na uendelevu.
We like to say at Oceans Alive, healthy community, healthy ocean, and healthy ocean, healthy community. If our seas are thriving, our fishermen can thrive, and the way of living, the traditional way of living at the coast, can go forward. If the sea has no fish left, if there's unsustainable fishing practices, if we allow fishing vessels from outside to come in, there will be no more fish and no more coastal community.
Bridget Agola, Look Up TV.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo yake Bridget Agola inatia kikomo cha taarifa kuu za runinga.